Sasa sisi kama foundation tumeamua kuonyesha mfano kwa kufanya press hii ili basi wengine waone kwamba ni mfano wanapokuwa wakifanya press ama matukio yanayohusisha jamii waweze kutambua umuhimu ama uwepo wa viziwi, ili nao viziwi waweze kupata taarifa. Nyinyi waandishi wa habari mnakutana na makundi mengi, lakini changamoto kwamba kundi hili la viziwi linasahaulika katika upatikanaji wa taarifa. Kwa sisi kama shirika tumeamua kuonyesha mfano ili basi viongozi wa serikali, na mtaona hata wakati wa corona, wakati ukitokea, wakati taarifa mbalimbali zilizokuwa zinatolewa zilikuwa zinatolewa kwa lugha ambayo kiziwi hawezi kuelewa. Kwa sisi tukakaa kama foundation tukasema hapana, viziwi ni sehemu ya kundi letu tunalowahudumia, kwa tunahitaji na wao pia waweze kupatiwa taarifa kwa lugha yao. Kwa sensa ya mwaka 2012 watu wenye ualbino nchini Tanzania inakadiriwa kuwa ni 16,337. Sasa kwa sensa hii, lakini naamini pia kuna ongezeko kubwa la watu wenye ualbino nchini, kwa itakuwa imevuka idadi halisi ambayo ipo. Kila mwaka watu wenye ualbino ambao wamekuwa wakipoteza maisha inakadiriwa ni 820 kwa sababu ya, na hii sasa ni kutokana na kukosekana kwa takwimu sahihi ya watu wenye ualbino. Changamoto hapa iliyopo ni database. Bado hakuna takwimu sahihi zinazohusu watu wenye ualbino nchini. Na hata unakuta katika ufanyaji wa shughuli unakuta ni changamoto kwa sababu ukosekanaji wa takwimu sahihi juu ya watu wenye ualbino. Sisi tunaamini kuna ongezeko kubwa la watu wenye ualbino nchini. Sasa pia katika swali hilo ni kwamba watu wenye ualbino zaidi ya 800 huondoka, lakini takwimu ni changamoto kubwa. Kwa mujibu wa sensa mwaka 2012 wako 16,300 zaidi ya 16,000. Lakini swali la pili uliuliza kwamba mafuta. Yes. Haya mafuta yako katika viwango tofauti. Kuna kitu kinachoitwa Sun Protection Factor, kwa kifupi SPF. Kiwango ambacho kimekubalika kutumika kwetu ni SPF 30 mpaka 50 kulingana na jiografia na mazingira yetu. Na haya mafuta ya hii Sun Protection Factor inatengenezwa, hichi kiwango kinakuwa tofauti tofauti, kuna mpaka SPF 100 kulingana na hali ya hewa. Lakini kwa sisi hizi nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara tunatumia 30 mpaka 50. Sasa haya mafuta yanauzwa kuanzia shilingi 35,000 na kuendelea mpaka 200,000, ambapo kwa mtu mwenye ulemavu, mwenye ualbino ambaye yuko Mkindwabie kule ndani Simiyu, hawezi kupata nafasi ya kuafford, hawezi kununua. Lakini sasa pia yanapatikana, hayapatikani mara kwa mara. Wenzetu wa nje wanayatumia sana. Sisi tuliweka mapendekezo kwamba tunashukuru kwamba KCMC wanatengeneza yale mafuta, lakini wanatengeneza yale mafuta ambayo yanatosheleza kwenye yale maeneo tu ambayo yanazunguka KCMC. Sasa haya maeneo mengine huku ambapo kuna uhitaji zaidi unakuta ni changamoto. Lakini kitu kingine, waandishi, wazazi hawana uelewa wa namna ya kuwa protect watoto. Sisi wazazi wangekuwa na uelewa ama walezi wangeweza kuwavalisha watoto kofia, nguo za mikono mirefu, ambapo ndipo ni rahisi zaidi kuliko upatikanaji wa haya mafuta. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo inatukabili.